Posti ya mtangazaji kutokea pale Wasafi anayejulikana kwa jina la Diva the Boss anayefanya kipindi cha Lavidavi kiliweza kuwashtua baadhi ya watu na wengi wakawa wanasema tayari yule jini mkatakamba ameweza kupita katika ndoa ya Diva. Sasa watu wengi wameposti vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho Diva alikiandika na kusema kwamba single lady, watu wakajua tayari bwana Diva ameweza kuachika ama tayari ameweza kumwacha mtu. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi. Mimi Mswahili nikaamua nimvutie uzi ndugu yangu Diva athibitishe hili lina ukweli gani. Huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Yes bwana, kwenye line niko na Diva the Boss kutokea pale Wasafi, mtangazaji anayefanya kipindi cha Lavidavi. Diva, mambo vipi?
Mambo poa, how are you?
I'm fine, yuko poa kabisa.
Yeah.
Bwana, hali ya hewa unaionaje na saizi uko wapi Diva? Kwa sababu kiali cha hewa cha mvua ikibaridi nini na nini.
Niko nyumbani.
Wow, uko nyumbani. Upo na nani?
Niko na mume wangu.
Mume wako huyu Abdulaziz?
Abdulrazak.
Abdulrazak, eh.
Abdul, tunamuita Abdul.
Namuita Abdul. Sasa Diva, mbona kama unatuchanganya? Kuna posti yako ambayo imeibua maneno mengi sana, watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana baada ya wewe kuposti kwamba kusema single lady, watu wakawa wanasema kwamba tayari kwamba yule jini mkatakamba amepita kwenye ndoa yako. Haya yana ukweli gani?
Tupo. Tupo.
Mpo bado mpo kwenye ndoa ama tayari mshaachana? Manake watu ile posti yako.
Tupo kwenye ndoa. Tupo kwenye ndoa.
Unasemaje Diva?
Tupo kwenye ndoa, hatujaachana wala nini.
Oh.
Alinikera mimi nikaona we, mimi unajua sio mwanamke wa kupelekeshwa, sitaki kupelekeshwa sex stress. Sasa kwa sasa hivi I don't want that.
Ehe, nakusikia mama, unasema wewe sio mwanamke?
Nakwambia mimi as a diva, I'm a very strong and powerful woman. So sipendi kila siku distraction. I don't like distraction at all, and I don't like when someone distracts me in any way. So we had a tulikuwa na misunderstanding.
Okay.
And then I posted single lady. But I think that's what I did. I just posted that. Yeah.
So ni kitu gani ambacho labda Abdul alikifanya na kikakufanya wewe mpaka kufikia hatua ya kuandika kitu kama kile?
Abdul ana wivu kupita maelezo. Tulienda Zanzibar kwenye kazi ya Wasafi kikazi.
Ongeza sauti kidogo Diva, tukupate vizuri.
Ana wivu kupita maelezo. Tulienda Zanzibar kwenye party ya Wasafi. Yaani nimefika tu akawapigia simu akina Didi, akina Juma, nilindeni mke wangu hataki nitoke. Yaani nikitoka video calls this and that. Yaani unajua yeye, mimi napenda kuposti vitu mitandaoni, naweza kumposti nini, watu wanasema anapenda huyu, anapenda. Lakini real life yeye ana mapenzi sana to the point inatengeneza wivu. Yaani chanzo kilikuwa ni mambo ya wivu.
Okay.
Yeah. Hataki nitoke, yani hataki nitoke. Ninaenda ofisini tu na kurudi. Alafu mkali wa nini hivi na hivi. So kuna vitu vikawa vinanichosha sana. You know, this is not right. Lakini mwisho wa siku najua ndoa sijui, lakini sioni kama ndoa zinavunjika kirahisi hivi. Unless wenyewe labda mmeamua. Kwa hiyo yani jana hiyo hiyo sisi tupo wote, tumelala wote, tumeamka wote, lakini issues zikawa ziko sorted out, yani ziko sorted as a family. Yeah, hakukuwa na ile tu kaenda huko no alikuwa anaumwa ile tu, kwa sababu hapa tumelala kama saa 11 ya asubuhi. Sababu he fainted, we had to go tumtafute, alizimia yuko wapi, hospitali gani, usiku kucha. Tulipomuona turudi nyumbani, tunaendelea kumuuguza.
Yeah. Sawa sawa. Kwa vitu ambavyo umevizungumza
The whole family ya mama yuko hapa, Sharifa, Izadini kaka yake. The whole family is here, I'm here.
Okay.
Nyumbani kwetu tunapoishi. Sisi tunaishi kati ya Masaki na Msasani. Unajua ile Masaki ya Msasani ile njia moja.
Yeah.
Ile kona ya Masaki na kona ya Msasani.
Kwa familia nzima iko nyumbani hapo siku ya leo.
Ilikuwepo, lakini yani after this imeongezeka kwamba unajua mtu anaumwa, ameondoka, ameanguka, amezimia, yuko hospitali, ingekuwa mbaya sana.
Sasa kwa kitu ambacho labda kimemkuta mume wako baada ya wewe kuandika vile, je, ni kitu gani ambacho labda umeweza kujifunza katika maisha Diva?
Nijifunza maisha ni mafupi sana. Because kwa situation iliyomtokea na picha ambazo personally nilitumiwa, tulistuka, tulimtafuta sana, tulienda Muhimbili, mortuary, kaka yake Zadina Lingeri mortuary. It was really bad, yani watu walikuwa wanalia. Ina maana usiku tumekaa tunasubiria simu tujue sehemu gani, ndio baadaye tunaambiwa TMJ njoeni. Unaona, tumeenda TMJ tumemfuata. Ina maana hata if angepoteza maisha watu wasingeelewa anything, you understand?
Yeah.
Yes, ingekuwa shida sana.
Sasa labda hakuna ndugu yeyote labda alionyesha chuki juu yako kwa sababu ndugu yao amekutwa na matatizo na wewe ndio labda ulisababisha.
Hamna, no, no, no. No, hapana. Tena walikuwa very close. As a matter of fact, walinipigia rudi nyumbani, kuna matatizo haraka. Sasa mimi nimetoka nimewacha nyumbani watu wanaangalia TV, ikabidi nimalize kipindi, nilipomaliza nikarudi nyumbani tukaenda. Ingetokea baya, yes, ingekuwa ni mbaya, ingekuwa yani kibinadamu watu wangechukia, lakini in real life wao wamekuwa very supportive ya kwenye hili.
Okay. Wamekuwa pamoja na wewe.
Sana tu. Unajua this life bana, kweli family, wanasema family over everything, you know?
Yeah.
Watu wote tuliungana kuhakikisha kwanza anapatikana akiwa salama hivyo, yes.
Okay.
Maana niliona some in the pictures mimi mwenyewe personally nilipoona zile kwenye bangi sijui uko wapi, I was shocked. Oh my God, like what if mtu sana anapoteza maisha?
Yeah.
Kwa hiyo nimejifunza maisha ni mafupi sana, yani usiendekeze hasira, sababu mimi nilivyo, mimi ukinikera sana, yani mimi ni mtu ambaye nikikerekwa na susa direct, sitaki poa poa, yani ni mtu wa hivyo. Sasa ni what if jambo baya lingetokea, mtu anapoteza maisha, kwa sababu hatukulala usiku mzima, mama analia, mtoto wake hajui aliko, anakula nini, mpaka kuja kuambiwa uko TMJ.
That's true.
It was like saa 9:30 usiku, tumelala saa 11, turudi nyumbani aoge, anywe dawa tena, sababu alishapatiwa matibabu, alikuwa na matibabu, kwa aoge, anywe dawa, ale, alale, apumzike. Life is very short.
Poleni sana Diva. Kwa vitu ambavyo umeweza kunielezea hapo mwanzo, ulisema kwamba Abduli ni mtu mwenye wivu sana. Toka umeingia kwenye ndoa Diva, labda kuna vitu kwa namna moja ama nyingine vimekuwa vinakukera na vinakunyima raha kwa namna moja ama nyingine kutokana na Abduli jinsi anavyokutreat.
Yeah, ana wivu, yani ana wivu mpaka anakuwa anabadilika. Nisiwezi nikaenda sehemu hivyo comfortable, atapiga simu, atapiga video, kama kuna watu atawampigia wamwangalie ni mke wangu. Yani hizo vitu najua mimi I believe when you love someone, set them free, wache wawe huru, awe na marafiki zake, awe na maisha, yani awe hivyo, yani hivyo. I believe in that. Acha kumuingilia mavazi, maisha yake yale uliomkuta nayo, kuanza kumbadilisha. It really doesn't work like that. Mwache afanye biashara zake, afanye kazi zake. Just leave this person be, let her be, let her live her life. As long as mko kwenye ndoa, you guys can sit down and compromise kwamba sikiliza, iko hivi mnakaa, iko hivi mnaongea, sipendi labda kitu hiki. Kwa binadamu tu, mwanamke mwenyewe kushaolewa, unagundua kuna nguo hizi fupi zaidi inabidi niache kuvaa, kutoka toka mabaa kwenda kunywa pombe. Yaani kuna vitu mwenyewe unajiadjust, lakini vitu kama kwenda kumwona rafiki yako, kwenda dinner with your friends, because I wanna go dinner with Duvan. Kila siku namwambia Duvan and I had to go for a dinner, like he's my best friend. I want him to support me kuenda kwenye dinner na marafiki zangu na kuspend time with my friends. Not kila saa nyumbani, nyumbani, kazini, nyumbani. It's not even good for mental health. So I really wanted to breathe out.
Okay. That's true. So leo story ya Diva kuachika imekuwa ni kubwa sana. Nimeona baadhi ya peji za habari zimeweza kuposti taarifa yako.
Kubwa balaa. Yani kwanza no, kwanza
No.
nimegundua mimi nina nguvu. Najua nina nguvu, lakini nimegundua na yani ile extra.
That's true, that's true.
Nime shut down stories zote.
Yeah, number one trend toka ile jana. I'm like, yeah, man, I'm a star, you know what I'm saying?
Aha. Una lipi la kuambia mahaters ambao labda walikuwa wanafurahi na kudhani kwamba kweli Diva ameweza kuachika? Neno lako ni lipi kwa mahaters?
Haters gonna hate, you know, Diva gonna live her life. I'm a diva still, you know, maybe I'm shining like all the time. So that's not my problem. Lakini pia in life lazima tuwe na haters.
Okay.
Hata kwenye family tunakuta kwenye familia tunazotokea kuna wengine ni watu wazuri, wengine ni haters, you know. Ni ndio ilivyo the way life is. Mimi I don't give a fuck about haters. If you hate me, go fuck yourself. Mimi mwenyewe tu I love me. I appreciate me. I congratulate me. I put me first. So I don't care about who else na watu wangu wananipenda, support wakina nani, wakina nani. Kwa hiyo maisha yangu fresh, so I don't care about what I hate about hate.
That's true. Bwana Diva, mimi nikushukuru sana kwa time yako, nikutakie siku njema.
Karibu nyumbani kwetu.
Thank you. Nitakuja bwana kula usiku, msosi wa usiku na mimi.
Naye poa.
Asante. So huyo ndo alikuwa Diva the Boss, kama ulivyomsikia kwenye line, ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na ile taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Diva na mume wake Abdul tayari kwamba yule jini mkatakamba ameweza kupita kwenye ndoa hii, tayari wameshaachana. Kwa hiyo Diva amefunguka kwamba ni kweli kulikuwa kuna mtafaruku ambao ulitokea baina yake yeye pamoja na mume wake, lakini mwisho wa siku akaweza kusuluhisha mambo. Lakini pia Diva anakiri kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kutokea baada ya yeye kuposti vile na kuandika kwamba single lady. Mume wake baada ya kuona alipata pressure, mwisho wa siku akaweza kupoteza fahamu huku na huku, ndo akakimbizwa hospitali. Kwa hiyo mambo mengine yakaendelea, na kama ulivyomsikia anasema kwamba familia nzima imeweza kuenda pale nyumbani kwao Msasani Masaki ambapo wanapoishi. So una comment gani juu ya hili ambalo linaloendelea pamoja na kitu ambacho Diva ameweza kufunguka? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA and Bona TV. I'm got the name, ni Vida Mswazi, ukiniita Mswahili ile kuwa vyedi zaidi V Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Iko hivyo tu, nilikuwa na Diva kwenye line.